Shapoa ndugu yangu.
Pole na kilichotokea. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mswadi kwa Adam Kajara.
Wewe ni ndugu wa marehemu?
Ndiye ndugu ya marehemu.
Ni nani yako?
Ni mdogo wangu.
Mdogo wako tumbo moja?
Baba mmoja.
Pole sana. Unahisi nini kilichompata?
Sijui, mimi nimekuja kuteremka hapa, natoka kupima nateremka hapa, naambia kwamba gari lako Mukse limepata ajali. Mimi nadhani labda amegonga wa pikipiki. Nakuja hapa ndio wanasema kwamba hapana, sio pikipiki, wamemuua kwenye gari.
Pole sana.
Na pikipiki wanaambia kwamba tangia saa 6 za usiku amepakiwa hapa hapo. Wanamkuta hapa. Gari wanalikuta limepaki hapa hapo. Tangia saa 6 za usiku.
Kwa nini mnahisi amenyongwa?
Sasa sijui. Sijui sasa nitaisije. Sijui. Sijui dada yangu, hapo unanichanganya. Sijui. Jana nilikuwa naye, sijui. Sijui.
Pole sana kaka. Basi tuendelee kusubiri jeshi la polisi ndio watafanya utaratibu tujue nini kimempata.
Ataomba Mwenyezi Mungu ndiye anajua.
Pia Nitetee Sauti ya Mnyonge, tukiwa njiani kwenda kufanya kazi za jamii, tumekutana na tukio ambalo linahuzunisha wengi. Kilichotokea hapa, kuna mtu amefia kwenye gari na tutajaribu kuongea na baadhi ya mashuhuda ambao wako hapa, tuambie nini kimetokea. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Hebu tuambie majina yako.
Mansuri Nasoro.
Nini kimetokea hapa?
Sisi kwa kweli kiujumla kama familia hatujui. Na kwa jana alikuwa kwenye kikundi fulani.
Wewe ni familia ya nani?
Mimi huyu ni babangu mdogo.
Amefanyaje?
Yaani hamna mtu anayefahamu zaidi, labda tusubiri kwa udhibitisho wa polisi pamoja na madaktari.
Okay, ni driver taxi au ni gari yake?
Hapana, gari yake binafsi, sio kazi yake, sio ya taxi.
Amekutwa amefia kwenye gari au alifia nje akaingizwa kwenye gari?
Yaani hapa tukio linavyoonekana hapa ni kama kila mmoja anavyolishuhudia alipofia kwenye, inaonekana amefia kwenye gari. Sasa labda tu tusubiri udhibitisho wa polisi pamoja na madaktari ndio ataweza kutupa udhibitisho zaidi. Kama amewekwa baada ya kufariki au kama amefia kwenye gari tutajua labda baadaye, lakini kama tunavyoshangaa sote hapa kwa pamoja ndio tukio linavyoonekana mbele yetu sote.
Wewe unamfahamu?
Sana tu.
Ni nani yako?
Babangu mdogo.
Anaitwa nani?
Muksini Adam Kajara.
Kazi yake ni nini?
Kazi yake ana ofisi zake za bucha za nyama hapo Kilima Hewa pamoja na uwanja wa mbuzi. Miaka yote tu toka akiwa kijana mpaka ameoa mpaka ameozesha.
Poleni sana. Mtazamaji, kama unavyoona ni umati mkubwa sana umekusanyika hapa na tukio hili limetokea saa ngapi?
Yaani mimi mwenyewe nimepigiwa simu muda si mrefu, mida kama saa 2, lakini inaonekana hili tukio limetokea toka usiku wa jana. Sasa ni kama familia walikuwa bado wakitafuta. Huyu mtu sio kawaida yake kufika saa 3 hajafika ndani. Kawaida yake huwa ni saa 1:30, saa 2 mwisho. Kwa hiyo kama familia amekaa kwenye kushangaa ni kwa nini tukio gani limetokea, mwisho wa siku kwenye kutafuta na amekuta gari yake iko hapa na kuanza kujiuliza nini kimetokea. Kwa hiyo mpaka sasa hakijajulikana kipi kimetokea. Ndio maana tumesubiri kwanza polisi ifike iweze kuchukua mwili ipeleke labda kwa madaktari hospitali waweze kuthibitisha nini kimetokea, ila inavyoonekana mtu ameshafariki.
Na wakati wanachungulia ndani ya gari kuna kamba imeonekana kwenye miguu. Kamba hiyo nyewe mmefikiria ni imetoka wapi?
Unajua sisi ni binadamu pia, na huyu ni binadamu. Binadamu sisi inawezekana tunaishi, hatuwezi kujua nani anakuchukia. Kwa hiyo hii kama sidhani kama yeye mwenyewe ndo kajiwekea labda ni ugumu wa maisha au labda kuna mtu kamwekea kwa sababu ya ubinadamu, hatuwezi kujua.
Hapa wewe ni mpitaji kama mimi, unaliongeleaje?
Kimsingi linasikitisha sana, na kwa mazingira yaliyopo na namna inavyoonekana ni la kikatili, na sisi kama viongozi hususan kupitia Chama cha Mapinduzi tunalaani matukio ya namna hii kwa sababu yanakosesha amani ya raia. Raia badala wajikite kwenye shughuli za uzalishaji, sasa wanaishi kwa hofu. Hii haipendezi kabisa, na ninailani na ninakemea vikali. Nadhani tu kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vipo, vitafanya kazi yake, hatimaye tuone ni nini hatua za kuchukua ili amani ya nchi iendelee kuwepo.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Maduhu, mwenyekiti Chama cha Walimu Tanzania, lakini ni katibu malezi, mazingira, afya na elimu wilaya Nyamagana.
Kwa hiyo hili tukio linakuhusu?
Linanihusu kwa sababu malezi ni pamoja na afya, ni pamoja na elimu, lakini ni pamoja na usalama wa raia. Kwa hiyo kwa namna ambavyo limetokea ni vyema Sisi kama sehemu ya serikali basi tutoe ushauri na tuendelee kuchukua hatua zetu ili kuhakikisha raia wanabaki salama.
Asante sana. Huyu ni moja kati ya shuhuda ambao wameshuhudia tukio hili. Tutajaribu kuangalia kama kuna ambaye anajua chochote zaidi na ni nani alianza kuona hili ambalo limetokea hapa tulipo. Haya ni maeneo ya Nyasaka na wilaya ya Ilemela hapa jijini Mwanza.
Kwa majina naitwa Mzamidu Hamidu.
Huyu marehemu ni nani yako?
Huyu ni rafiki yangu sana.
Hebu tuambie, wewe unafikiria nini kimetokea?
Mimi siwezi kusema nafikiria nini, ila kwa taarifa, jana usiku mimi simu nilikuwa nimezima. Alfajiri ile naiwasha nikakuta kuna ujumbe wa mke wake ambaye alikuwa amenitafuta, ikabidi nimpigie simu. Nilipompigia simu ndo akawa anipa taarifa kwamba huyu rafiki yangu sasa kwamba jana alifika nyumbani, ila yeye alikuwa amewashinikiza wageni. Baada ya kurudi akakuta amemwachia mtoto hela kama shilingi 300,000 hivi. Basi baada ya kukaa kuuliza kaenda wapi, akupata majibu. Baadaye akawa amempigia mtoto simu aijie mboga hapa, alikuwa amenunua samaki. Kwa hiyo akampigia mwanamke, mwanamke akamuelekeza mtoto kwamba yuko hapa akachukue samaki. Mtoto akaijia samaki akazipeleka nyumbani. Baadaye ndo akawa mwanamke amepokea ujumbe kwamba kuna, akamtumia meseji kwamba kuna watu wawili amewabeba, kwa hiyo atachelewa sijui kufika. Kwa hiyo ndo akawa ameniambia hivyo mwanamke. Nikamwambia watu wawili aliwabeba amewapeleka wapi? Haijulikani alikowapeleka. Akasema taarifa niliyoipata ni hiyo. Baada ya muda tena kidogo tumemaliza kuongea, simu ikawa imekata. Akanipigia simu akasema nimepata taarifa sasa hivi, popote ulipo kimbia haraka sana uwanja wa Fisi, inasadikika gari liko pale limepaki. Kwa hiyo nikatoka nyumbani haraka sana, nikaja nakimbia nafika hapa, ndio nikakuta gari liko hapa, nikutapo watu kama wawili hivi. Sasa nikajua labda amezidiwa, nikajaribu mlango nimeukuta uko wazi, nikajaribu kuvuta mlango, ndio nikakuta kamba imepita kwenye steering na yeye kalala hivyo.
Pole sana. Na yeye kazi zake alikuwa anafanya kazi gani?
Yeye biashara yake ni bucha. Na bucha.
Okay. Si mtazamaji, huyo ni moja kati ya marafiki wa marehemu ambaye anasema alifika hapa akakuta kuna watu wachache, lakini alimkuta tayari marehemu akiwa ndani ya gari. Anaishi wapi?
Hapo tu juu hapo.
Poleni sana.
Shapo.